Mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you.
Wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Jackson Rogers Makeo kwa wageni. Nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Kufika umbali huu imegharimu neema ya Mungu. Nashukuru pia hata kwa sababu ya mchungaji na board kunipa nafasi siku ya leo ili niweze kushiriki neno la Mungu. Kwa hivyo naomba kwamba ufungue moyo wako nami pia nifungue wangu ili kwamba Mungu aweze kunena nasi siku ya leo. Bwana asifiwe. Leo hii ningetaka kuongea juu ya tunda la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tunda la Roho Mtakatifu. Kuna tunda niko nalo hapa. Hili tunda linakaaje? Tunda linakaaje hili? Hili tunda linakaaje? Hamuoni tunda ni nzuri ama ni libaya? Ukiona tunda hili unatamani kulila, si ndio? Embe. Embe dodo. Ndio hili embe liweze kufika mahali limefika, ni kwamba palikuwa na mkulima. Palikuwa na mtu ambaye alilima shamba, akaweza kupanda mwembe, mwembe ule akaunyunyizia maji, mwembe ule akawekea mbolea, mwembe ule ukachukua muda ukakua, ukanawiri na ukafika mahali ya kwamba mwembe ukaweza kutoa embe. Bwana asifiwe. Wakati unapopanda mwembe leo hii na kesho ukute kwamba tayari limetoa maembe, si utakuwa na maswali? Embe gani hili? Kwani hili embe linakuwa kivipi? Kwa hivyo embe hili ndio liweze kufika jinsi ambalo limefika, ni kwamba kuna mtu ambaye amelishughulikia. Kuna mtu ambaye amechukua wakati wake akaweza kutengeneza hali ile na embe likaweza kuzaliwa. Ni kweli kabisa tunaweza kupata embe ambalo sio nzuri kama hili. Kwa sababu gani? Liliweza kunyimwa mbolea, liliweza kunyimwa maji ya kutosha. Kwa hivyo ukiliangalia lile embe halipendezi. Nasi sisi pia ambao tumeokoka, kunalo tunda ambalo Roho Mtakatifu ndio anatupatia hili tunda. Anatuambia kwamba tuweze kuzaa tunda la Roho Mtakatifu. Na hatuambiwi kwamba tuzae matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tuzae tunda la Roho Mtakatifu, fruit of the Spirit. Narudi tena katika hili tunda. Tunda hili moja, kwa wale ambao wanajua mambo ya malisho bora, wanajua kwamba katika tunda hili kuna vitamin. Katika tunda hili kuna madini. Utapata kuna zinc, kuna mambo mengi ambayo yako hapa. Katika tunda hili lina madini ambayo yanazuia kuwa mgonjwa, magonjwa ya ini, magonjwa ya figo. Ukila tunda hili moja, kuna benefits ambazo unazozipata. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaposema kwamba tuzae tunda la Roho Mtakatifu, lile tunda Roho Mtakatifu analoongea juu yalo ni tunda moja, lakini katika lile tunda lina components kadha wa kadha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kunayo makusudio, kunayo matarajio ambayo yanatazamiwa kwa mtu yote ambaye ameokoka aweze kuzaa matunda yale. Na tusipozaa haya matunda, tusipotembea katika hali ile, tukae katika utu wetu wa zamani, kutakuwa na maswali. Kwani wokovu wa Makeo ni gani? Kwani huyu mtu ambaye anasema ameokoka kila siku, anasema kila leo, mimi nimeokoka miaka 10 iliyopita, nimeokoka miaka 20 ambayo imepita. Lakini matendo yako, jinsi ambavyo unavyoongea na jinsi ambavyo unavyokiri, sio hivyo. Ndio maana mtu anasema kwamba na wokovu wako ni upi? Kwani Yesu wako ni tofauti na yule ambaye tunamuona? Maana wale wengine ambao tunaojua wameokoka hawatembei hivi, hawaongei hivi. Kwani kuna nini kati yako na wokovu wako huo? Bwana Yesu apewe utukufu. Nawe pia ndugu na dada, ulipookoka, Roho Mtakatifu alikuja akakaa kwako, akafanya kituo katika nafsi yako. Roho huyu Mtakatifu anapokuwa katika nafsi zetu, anabadilisha utu wetu wa zamani, anabadilisha kuongea kwangu, anabadilisha kutembea kwangu, anabadilisha mavazi yangu. Wakati ninapovaa vibaya, sina haja ya kuambiwa kwamba nimevaa vibaya. Kuna mtu ambaye ananiongelesha ndani kwamba Makeo, hizi nguo unazozivaa hazistahili mtu ambaye ameokoka. Ningekuja mahali hapa na nimevaa jeans, trousers zingine zinavaliwa na vijana, zile za kubana kabisa hivi, na nisimame mahali hapa ninahubiri neno la Mungu, si watu wataanza kuuliza kwani kuko namna gani leo? Kwa nini mzee anafanya hivi? Kwa nini kuna kuwa hivi na hivi? Na sina haja ya mtu kunieleza mambo haya, lakini Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yangu ndiye atakayekuwa akinionyesha, atakuwa akiniambia fanya hivi, usifanye hivi. Hawa wapendwa ambao unatembea nao si wazuri. Wewe umeokoka, lakini wale marafiki zako unaotembea nao ni watu ambao ni walevi. Wale watu ambao unatembea nao ni wanawake ambao usiku wanaenda kufanya usherati kule, wanaenda kufanya umalaya. Nini hiki ambacho unafanya na hawa kina dada? Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa hivyo tunda hili la Roho Mtakatifu linapokuwa ndani yetu, Roho Mtakatifu ndiye anayetubadilisha. Roho Mtakatifu ndiye anatupatia karakta mpya ya kuweza kutembea kama watu ambao wametembea, kama watu ambao wamebadilishwa, watu ambao wametakaswa na damu ya Yesu Kristo, watu ambao wanaweza kukiri kwamba sisi ni Wakristo, we are Christian, we are Christ-like, tunakaa kama Yesu. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndiye ameweza kunibadilisha. Roho Mtakatifu ndiye amenifikisha mahali pale. Kwa hivyo wakati tunapoendelea, na ndiposa hapa mtumishi wa Mungu Paul anaandika barua kwa kanisa la Wagalatia. Twende kwa kitabu cha Wagalatia, Galatians, kitabu cha Wagalatia. Tumefika hapo? Kitabu cha Wagalatia. Mtumishi wa Mungu Paul anaongea na kanisa la Wagalatia. Hawa ni wapendwa ambao wameokoka. Hawa ni wapendwa ambao wamesikia neno la Mungu na wakaweza kutoa maisha yao kwa huyu Mungu. Lakini kulikuwa na shida katika kanisa lile kwamba mienendo yao, hali zao ambazo walikuwa wakienenda, licha ya kwamba wameokoka, bado walikuwa na utu ule wa zamani. Walikuwa wakifanya mambo kama watu wa zamani, walikuwa wanafanya mambo kama watu wa dunia. Ndiposa mtume huyu anaandika barua hii katika Wagalatia 5, nitaanzia 16. Nitaanzia 16. Nasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho ukishindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa nataka mahali hapo ndio tunapoingia 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Anaongea mtumishi wa Mungu na wapendwa hawa. Anawaambia kwa sababu mmeokoka, yale mambo yenu ya zamani muachane naye.
Yale mambo ambayo mlikuwa mnafanya mkiwa katika dunia ni lazima mbadilishwe, muweze kuacha usuda, muweze kuacha ibada ya sanamu, muache mambo ya ugomvi. Mkiwa mtakuwa mnafanya mambo haya, Roho Mtakatifu haiko ndani yenu. Lakini tunda la Roho Mtakatifu ndilo hili. Kwa hivyo anatuambia ya kwamba kile kitaweza kunitambulisha Makeo mimi nimeokoka na Roho Mtakatifu ako juu yangu ni hili tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapoongea juu ya tunda la Roho Mtakatifu, ninaongea juu ya karakta ya mtu, tabia ya mtu ambayo katika hali ya kibinadamu huwezi kuifanya. Katika mawazo ya kibinadamu huwezi kufanya mambo haya. Kwa hivyo hili tunda ninaloongea juu yake sio tunda unaweza kumanufacture, sio tunda unaweza kujifanya kwamba ninalo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaokoka nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa natoa sadaka, tulikuwa tunafanya mambo ya mchango na mambo yote yale, lakini sikuweza kuacha ulevi. Na kile nilikuwa ninafanya ni kwamba Jumamosi nilikuwa ninahakikisha kwamba ninakunywa pombe mpaka saa 5 kusudi Jumapili niingie kanisani nikiwa nisinuki pombe. Bwana asifiwe. Ninaenda Jumapili kanisani kwamba sinuki pombe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hili tunda ambalo najaribu kujifanya nalo Makeo ya kwamba ninalo la kwenda kanisani, kwenda kumsifu Mungu, kwenda kumchezea huyu Mungu, hili tunda haliko kamili. Kwa sababu gani? Bado mimi ni mwenye dhambi. Amen. Kama ningekuwa na hili tunda la Roho Mtakatifu, ningekuwa kwamba sintakunywa pombe. Roho Mtakatifu angenizuia hata kuweza kunywa pombe, angeweza kunizuia kutenda dhambi, lakini ninajaribu kujifanya. Kwa hivyo naongea kwamba tunda hili la Roho Mtakatifu is not a thing you can manufacture, is not a thing you can fake, is not a thing ambayo unaweza kufanya kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea juu ya tunda la Roho Mtakatifu. Akaongea kwamba hili ndilo tunda la Roho Mtakatifu. Now, na ndio pale mahali nilikuwa nimesema kwamba tunda ni hili ni moja, ndio maana nasema kwamba asemi aongee matunda ya Roho Mtakatifu, anasema tunda la Roho Mtakatifu. Tunda hili anaongea akisema kwamba moja ni upendo. Tuingie katika tunda hili la Roho Mtakatifu, upendo. Upendo ambao mtumishi wa Mungu au Biblia inaongea juu yake katika lugha ya Kigreek tunaongea juu ya agape love. The type of love tunaongea juu yake inaitwa agape. Agape love ni upendo ambao unaufanya ukiwa kwamba una uwezo wa kuweza kukataa. Agape love is a choice. You make a choice kwamba nitapenda huyu, hata kama amenikosea bado nitampenda huyu Bwana amenitendea makosa, sina shida na yeye, kwa sababu ya huyu Mungu ambaye ameniokoa nitaendelea kumpenda. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa hivyo unapata kwamba kuna upendo hapa ambayo Biblia inaongea juu yake, ya kwamba tuweze kuwa na upendo katikati yetu, tuweze kupenda adui zetu. Hapa wakati Biblia inapoanza mbele inasema kwamba upende yule anayekupenda, upende jirani yako. Yesu akaja akasema kwamba nataka kubadilisha hiyo, niseme kwamba penda adui wako. Sasa leo hii ninajua Omwenga ni adui wangu. Ninajua Omwenga ndiyo mtu ambaye alisababisha mimi ninyimwe kazi. Ninajua Omwenga ndiye alienda kanifitini nikaweza kukosa bibi. Yule mchumba ambaye nilikuwa na haja naye, huyu mzee ndiye alienda pale akanifitini huyu mrembo. Biblia hapa inaniambia kwamba nipende adui wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Umpende adui wako, yule mtu ambaye alikukosea. Kwa sababu ya upendo wa Mungu, wewe hutaweza kuweka chuki katika nafsi yako. Mungu akupatie neema ya kuweza kupenda. Unapenda kwa sababu Mungu amesema unapenda. Na watu watakuangalia waseme kwamba huyu Makeo inakuwaje leo anatembea na Tomo? Si Tomo ndiye anaongea kila siku juu ya Makeo. Ndiye huyu anasema hivi kwamba ubaya Makeo hivi na vile na vile. Kuna nini kile ambacho kwa nini mama Makeo hawezi kukutana na huyu mtu? Kuna upendo fulani ambao unadhihirishwa na kukaa kwa Roho Mtakatifu kwangu mimi. Bwana Yesu apewe utukufu. Luka Mtakatifu 6:35 inasema, bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Bwana asifiwe sifa. Yesu Kristo anaambia hawa, pendeni adui zenu, kopesheni wale ambao hawatawarudishia. Naongea juu ya tunda hilo la upendo, Roho Mtakatifu, ambalo unakuwa na upendo ambao katika hali ya kibinadamu hutaukubali, katika hali ya kibinadamu hutauweza, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa juu yako, utakuwa na upendo huu, utakuwa ni mtu wa amani, utakuwa ni mtu unatembea katika hali hiyo, na watu wakikuangalia wanasema kwamba huyu mtu kweli ako tofauti, huyu mtu sio mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ambaye ama cultivate upendo katika nafsi yangu. Ninarudi kurudia ya kwamba haya mambo ambayo ninaongea juu yake, huu upendo si upendo ambao tunaweza kuwa nao kwa sababu tunataka kuwa nao, si upendo ambao tunaweza kuufeki. Ninaweza kwa sababu mchungaji ameniambia kwamba usionyeshe watu kwamba umekasirika, ni sawa, lakini nikitoka pale nje nitakasirika. Nimejaribu kwa muda fulani, lakini nikibaki katika hali yangu nitaweza kudhihirisha kwamba nimekasirika. Mambo haya mnanifanyia si sawa. Bwana Yesu apewe utukufu. Tunda moja ndilo hilo la upendo. Tunda la pili ambalo tunaelezwa hapa ni furaha. Tunda la pili ni furaha, joy katika neno la Kiingereza. Biblia inaendelea kusema kwamba wakati tunapookoka kuna furaha fulani ambayo Roho Mtakatifu anacultivate kwetu. Unapata kwamba tunatembea tukiwa tuna furaha, tunatembea watu ambao wakati tunacheka, ndio niko na shida na matatizo, ndio nimelala njaa, ndio sijui fee itatoka wapi, lakini ukikutana na mimi barabarani unashangaa jinsi huyu mtu ana furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunda hili ambalo ni la furaha, joy, unakuwa nalo kwa sababu Roho Mtakatifu amekutengeneza. Roho Mtakatifu amekupa amani, amekupa hali fulani ambayo katika mawazo ya kibinadamu, katika hali ya kawaida huwezi kuwa na furaha kama ile. Ndiposa unapata ya kwamba Mungu anapotenda jambo ama unapotazamia Mungu atende jambo katika maisha yako, umekuwa ukimwomba Mungu, umekuwa ukimlilia Mungu kwamba Bwana nitendee hili, Bwana nionekanie, Bwana nataka kukuona, ukiweza Bwana kusimama nami. Mungu anapotenda ama unapotazamia kwamba Mungu atakutendea, unaendelea, unaanza sasa kuwa na furaha. Biblia inatueleza katika Samueli wa kwanza 2, kuna mama pale ambaye alikuwa bibi Elikana. Hana akawa kwamba amekosa watoto, na walikuwa wawili katika boma lile na Penina, na kwa sababu ya jambo lile ikawa kwamba Penina anamkashifu mwenzake, wewe ni mwanamke gani? Wewe huna faida, wewe ni bure. Akawa kwamba huyu mama anaendelea kumlilia Mungu, Bwana naomba kwamba ukanisaidie, Bwana naomba ukanipatie mtoto, Bwana naomba ukafanye hivi na hivi. Wakati Mungu alipombariki Hana na mtoto, Hana anasema hivi katika Samueli wa kwanza 2:1, Hana akamwomba Mungu na akasema, moyo wangu wamfurahia Bwana, maana hadhi yangu ameinua. Moyo wangu wamfurahia Bwana. Mungu amemtendea, Mungu amempatia Hana mtoto. Kwa hivyo Hana anatembea na furaha kwa sababu Mungu amemtendea, kwa sababu Mungu ametenda kitu cha ajabu. Mungu wangu sasa hapa, kwa sababu amenitendea jambo hili, wale ambao walikuwa kinyume na mimi, wale walikuwa wakinikashifu, wale walikuwa wakinitukana, leo hii watanyamaza. Mungu mwenyewe ndiye anayewanyamazisha. Hakurudi akaenda kwa Penina kumwambia kwamba ulikuwa unasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Hakurudi kwa huyu mama kumwambia hilo, lakini yeye alimtukuza Mungu, yeye alifurahi kwa sababu Bwana amemtendea, Bwana amempatia kile ambacho alikuwa akiomba. Bwana Yesu apewe sifa. Luka pia, Luka Mtakatifu 15:7. Watumishi wakati Yesu alipoenda katika kazi yake, akaendelea kuponya wagonjwa, akaendelea viziwi wakaendelea kusikia.
Watu wakafurahi kwa sababu ya kazi ile Mungu ambaye ametenda, kwa sababu ya watu ambao wameokoka, si kwa sababu wametendewa, lakini kazi ambayo Mungu anatenda ilifanya watu wakaweza kumshangilia, kama jinsi ambavyo sisi tunavyokaa mahali hapa na kumshangilia Mungu kwa sababu ametenda, kwa sababu fulani amesimama mahali hapa akasema alikuwa mgonjwa na Mungu akaweza kumponyesha. Tunakuwa na hiyo furaha, tunamfurahia Bwana kwa sababu ameweza hata kutenda. Kunao wale wapendwa ambao walipata habari kwamba mfalme amezaliwa, mamajusi, wachungaji, Mariamu, wakati walipopata habari kwamba mtoto amezaliwa, mamajusi, twende tukaweze kumshika mwana, walifurahi. Biblia inasema kwamba they rejoiced because of the birth of Emmanuel. Wakafurahi kwa sababu Emmanuel amezaliwa, wakapiga safari kwenda kumwona yule mtoto. Wakati walipokuwa wakienda pale, walikuwa wanashangilia, walikuwa wanapiga makofi, tunataka kumwona huyu mtoto. Kwa sababu gani? Mungu ameweza kutenda. Wakapata furaha ambayo si furaha ya kawaida, walikuwa joyful, wakimtukuza huyu Mungu kwamba Mungu ameweza hata kutenda. Kuna hawa kina mama ambao walienda asubuhi kaburini kumwangalia huyu Yesu, Yesu ambako walikuwa wamesema kwamba siku ya tatu nitafufuka. Wakati kina mama walipoenda pale na wakapata kwamba ametoka katika lile kaburi, wakapata kaburi liko wazi, they rejoiced because Yesu wao amefufuka. Biblia inasema kwamba they rejoiced, wakawa na furaha ya kwamba kweli huyu Yesu ambaye tumekuwa tukimfuata, huyu Yesu alisema kwamba atakomboa ulimwengu, akasema kwamba yeye alisema kwamba atashinda, kwamba mambo ambayo alikuwa anasema kumbe ndio haya, kwamba atafufuka siku ya tatu atafufuka. Tulikuwa hatuna uhakika kama atafufuka, lakini walipoona kile ambacho kilitendeka, they rejoiced, wakawa kwamba wanayo furaha ya kwamba Mungu ameweza kutenda. Hilo pia ni tunda ambalo tunalikuwa nalo sisi ambao tumeokoka. Tunakuwa na amani, tunakuwa na peace. Wale watu ambao wamemjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, na Yesu amekaa na Roho Mtakatifu ako ndani yao, ni watu ambao wanakuwa na amani, peace. Ni kweli kabisa, si kwamba kwa sababu tumeokoka hatupitii mambo magumu, si kwa sababu tumeokoka hatuwezi kulala njaa, lakini kunayo furaha fulani, kuna amani fulani ambayo mtu wa Mungu anakuwa nayo kwa sababu ya Roho Mtakatifu, ambayo Biblia inasema kwamba ni amani that surpasses understanding, furaha ile ambayo inapita mawazo ya kila mtu, sio amani ya kawaida. Unakuwa na amani ambayo mtu akiangalia huyu mtu anakaaje, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ako ndani yako anakupatia amani. Unatembea katika amani ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kujua amani hii inatokea mahali gani. Wakati mwanadamu wote tunapozaliwa, miili yetu inapambana na dhambi, miili yetu imezaliwa katika dhambi, tunakuwa na uadui na Mungu. Hatuwezi kumkubali huyu Yesu, hatuwezi kukubali hii amani ambayo inatoka kwa Mungu, ni mpaka kwamba tuweze kuokolewa. Na hatuokoki kwa sababu ya bidii yetu, tunaokoka kwa neema ya Mungu. Tunapookoka tunapata peace with God, tunapata amani. Wakati mwanadamu alipokuwa akipambana na Mungu, wakati mwanadamu alipokuwa na uasi wa Mungu, Mungu akaanza mpango wa kuweza kutafuta amani na mwanadamu, akamtuma mwanao Yesu Kristo, the Prince of Peace. The Prince of Peace ndiye aliyekuja. Alipokuja sasa tunayo amani. Leo hii tunasimama hapa na ujasiri, tunasema kwamba tunaomba huyu Mungu ambaye anajibu. Tunaomba huyu Mungu na amesema kwamba ninapoomba nijue kwamba nimepata. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatembea kwa ujasiri maana nina amani na Mungu. Nina amani kwa sababu gani? Kuna mwana Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, na kwa sababu nimesamehewa, ninayo hiyo amani na huyu Mungu. Ninaweza kumkaribia, ninaweza kukaribia kiti cha enzi cha Mungu nikiwa na ujasiri kwamba Mungu atasikia maombi yangu, because I am at peace with my God. Nina amani na majirani wangu, nina amani na wale ambao tunafanya nao kazi. Inadhihirika hata katika nyumba zetu, katika majamaa tunakaa nao. Mungu Roho Mtakatifu akiwa juu yako, utakuwa ni mtu wa amani. Hata watu wakati wanagombana, hata wakati kama huu tunapoingia katika election, wakati watu wanatukanana, wakati watu wanafanya mambo haya tofauti tofauti, wewe ambaye una huyu Roho Mtakatifu, peace chako ni kuweza kuleta amani mahali pale. Watu wanakuja wanaangalia, na kwa nini huyu hawezi kusaidi na hawa? Mbona huyu hatukanani kama hawa wengine? Kuna huyu chake ni kwa sababu mimi, kwa sababu nina huyu amani. I have the Prince of Peace in me.
Kwa hivyo kile ambacho kinatoka kwangu ni hiyo amani. Kinachotoka kwangu ni kuunganisha watu. Unapokutana na watu wawili ambao wanagombana, watu ambao wanatukanana, chako wewe sio kwa sababu huyu ni dada yako, huyu ni ndugu yako, mtoto wako, unaanza sasa kuingia mahali pale na uweze pia kuungana naye ukaweza kukosana na huyu mwingine. Hapana, chako unafika pale, chako you want peace, I want peace iweze kutokea mahali pale. Kwa hivyo tunda hili ambalo Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatupatia ni hilo la amani. Tuweze kuwa na amani na watu wote, na tunapokuwa na amani na wanadamu tunapata hata kibali mbele za Mungu. Watu watatuangalia na wajue kwamba hawa watu wana Mungu. Kitabu cha Wafilipi 4:4-7 inaongea kwamba sisi ambao tumeokoka, we should not be troubled na chochote, tusisumbuke kwa mambo yote. Kwa sababu gani? Kuna amani ambayo tunaipata kwa huyu Mungu. Tuna amani ambayo Mungu ametupatia. Kwa hivyo ni kweli kabisa napitia katika hali ngumu, ni kweli hali yangu haipendezi, lakini naambia kwamba tusisumbuke kwa chochote, tusibabaike, kwa sababu Prince of Peace ako katikati yetu. Mungu atatutendea, na kwa sababu nina imani kwamba huyu Mungu atanitendea, basi ninatembea katika ujasiri nikijua kwamba Mungu wangu atanitendea. Tunda lingine ambalo tumeliona mahali hapo linaitwa fadhili, goodness. Bwana Yesu asifiwe. Fadhili, goodness. Wakati mwingi unaweza kupata kwamba ndugu amekosea, dada amekosea, alikuwa ni mshirika wa kanisa, na ukaambiwa ya kwamba huyu ndugu jana tulimpata akiwa katika hali ya dhambi. Roho Mtakatifu kama ako ndani yako, unaenda kwa huyu ndugu kumrekebisha ili kwamba akaweze kurudi katika misingi ya Ukristo. Bwana asifiwe. Unaenda kwa sababu una fadhila, you like that person aweze kutoka katika dhambi, aweze kuja katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo unamwendea kwa unyenyekevu, unamwendea ukiwa kwamba unaomba Mungu nisaidie, yale nitakayoongea kwa huyu yasiwe kwamba ni ya kumkwaza, bali yawe ni mambo ya kumtoa katika hali ile, iweze kumtoa mahali pale. Mzee wangu alikuwa ananiambia wakati mwingine, wakati wao walikuwa kwamba kama kuna ndugu ama dada ameweza ku backslide, walikuwa wanaongeleshwa na mchungaji, wanaambia kwamba tutaenda kwa dada fulani, lakini alikuwa anajua kwamba Tom hajui kuongea, ameokoka ndio, lakini ni Mkisii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitatafuta mtu kama Baba Otis ambaye tukienda pale kwa huyu ndugu ataongea na huyu ndugu na ni rahisi kumconvince. Bwana asifiwe. Unaweza kwenda kwa mtu ambaye ame backslide, alikuwa kanisani na anakunywa pombe, alafu unamwambia pombe peke yake ndio inakufanya kwamba umwache Mungu. Sio, ni ujinga. Wewe wacha ujinga bwana. Sasa huyu mtu hutamrudisha katika uwepo wa Mungu. Umeenda pale kumkashifu huyu mtu. Unaona? Unaenda pale kwa ndugu, mwambia ndugu, hatujakuona kanisani kwa Jumapili mbili. Kuko na unajua kabisa huyu mtu amerudia ulevi, lakini unaenda kwa hekima ile ambayo utakaweza kumrudisha. Fadhila. Haja yako ni huyu mtu aweze kurudi. Ndio nasema nikasema kwamba unajua katika wale watu ambao wanaweza kuongea na huyu ni mtu fulani. Kwa hivyo mnaenda na mtu ambaye ana hili tunda, ataenda pale anza, ndugu, hatujakuona kanisani, hatujui kama kuna tatizo ambalo unapata. Ataanza kufunguka, hapana, mnajua ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ana open moyo wake na mnaanza kumwambia kwamba maandiko yanasema kwamba hata ukianguka amka tena. Tumekuja ili kwamba ukaweze kumrudia Mungu wako. Kwa hivyo tafadhali wewe njoo, tutaweza kuomba na uweze kuendelea na safari. Fadhila. Bwana Yesu apewe utukufu. Fadhila hii ni kitu ambacho unakifanya kwa sababu ya upendo, kwa sababu unasikia kwamba nataka kumpatia mtu mwingine furaha aweze kufurahia.
Tunaambiwa katika Biblia kwamba nilikuwa mgonjwa hukuniangalia, nilikuwa gerezani hukuniangalia, nilikuwa njaa hukunipa chochote. Haya mambo haya tunayafanya kwa sababu ya goodness, fadhila, hili tunda la Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ako ndani yangu. Unajisikia kwamba ukisikia fulani ni mgonjwa unakosa amani, unajisikia kwamba wacha nende nikaone huyu ndugu, wacha nikaone huyu dada, nikaweze kuomba na yeye. Hakuna mtu anakulazimisha. Usipoenda pale hakuna mtu atakwambia kwamba ulifanya makosa. Lakini unasikia kushawishika kwamba ninataka kuenda kuona huyu ndugu ambaye ako hospitalini. Unaenda kumwambia ndugu, Mungu yuko. Unaendelea kumwambia kwamba tuombe Mungu kwamba utatoka mahali hapa. Haya ni mapito tu ambayo unayopitia. Haya ni mambo ambayo yanapitia watu wote. Kwa hivyo unapata ule msukumo wa kuweza kuona huyu ambaye yuko hospitalini. Unapata msukumo wa kujali hata watoto. Wakati mwingine unatembea barabarani, sisi ambao tunashinda mahali pale town, unapata kijana asubuhi anakuja, mzee, chai tu, chai tu. Na kwa kweli kabisa mimi nina shilingi 500 kwa mfuko. Huyu kijana ukimwangalia ni kabisa ama ni mama ako na watoto na ana chochote. Kwa hivyo inakubidi kwamba uingie kwa mfuko hivi, mwambie kwamba wacha nikununulie maziwa niweze kupatia. Nini? Fadhila. Goodness. Bwana asifiwe. Kuna siku niliwaambia mahali hapa siku nyingine, sijui kama nilisema hapa. Kuna siku nilikuwa naenda kununua dawa ya ng'ombe zangu juzi tu hapa town. Saa 7 nimetoka na niko na 1000 yangu moja. Kwa hivyo naenda kununua dawa nitumane ziende nyumbani. Na nikifika pale Electricity House nikawa natembea upande wa kando hivi, na kuna mama ako kwa simu. Huyo mama anavyopumua, huyu mama ako na asma. Mama anapiga simu anasema, tafadhali nitumie hata kama ni shilingi 100 ninunue dawa, ninasikia vibaya. Sasa mimi nimesikia, nikasema mimi naenda kununua dawa zangu za wachana hii maneno. Nikavuka barabara upande ule mwingine, nikasikia sauti ikiniambia, Makeo, nenda umnunulie huyu mtoto, huyu mama dawa. Nikavuka barabara nikaja kwa huyu mama tena. Mama, habari yako? Mzuri. Ninasikia kusema kwamba unataka dawa. Akasema ndio baba, nasikia ni hali yangu ni mbaya, niko na asma, ni wakati ule kukuwa na baridi. Kama mama vile alivyokuwa anapumua, kweli alikuwa kwa shida. Nikamwambia mama, acha tuingie kwa chemist. Nikaingia naye kwa chemist, nikamwambia kwamba okay, mama huyu anataka dawa za asma, akapewa. Nikauliza daktari, hali yake jinsi ilivyo hivi, hizi dawa zinatosha? Wakasema hapana, anahitaji inhaler ndio itamsaidia kwa sasa. Nikatoa ile 1000 nikamuuliza, inatosha hii na hiyo inhaler? Wakasema inatosha. Mama akapatiwa. Nikamwambia mama, Mungu akusaidie. Kile mama alibaki pale ni kwamba mfuko wako usipunguke, Mungu akuonekanie. Mungu, nilitoka akiendelea na maneno yake akiongea. Sasa hawa walikuwa wale madaktari hawakuelewa kwamba sikuwa naye, walidhani kama ni mtu niko naye. Bwana asifiwe. Nilitoka mahali pale nikakosa kununua dawa yangu, lakini kwa sababu ya fadhila, kwa sababu ya ile huruma ambayo Mungu amenipatia, nilitoka nikiwa na amani. Bwana Yesu apewe utukufu. Na sikupata ripoti mbaya ati ng'ombe zilikuja hazikuwa na shida kwa sababu hazikupata dawa. Mungu aliweza kuzishughulikia. Hii tunaiongea ni fadhila. Unakuwa na hali hiyo, unakuwa na msukumo ya kuweza kutenda mema kwa watu wengine. Unapopata mtu ambako anapitia hali ngumu ya maisha, unajisikia kwamba ni mzigo wako. Mtoto anapokuja kuambia kwamba hana chakula, ameshinda njaa, mambo kama yale, kama una uwezo, kwa sababu ya huyu Yesu Kristo ako ndani yako, unakuwa na hili tunda. Ni tunda. Watu wanasema kwamba huyu mtu hatujui yako namna gani. Sikumwambia huyu mama nimeokoka, sikumwambia lolote, lakini alitoka pale na ushuhuda kwamba sijui huyu ni mtu aina gani, lakini ni Mungu amemwongoza. Bwana Yesu apewe utukufu. Tunda la Roho Mtakatifu la fadhila. Nitakimbia kidogo kwa sababu ya muda. Tunda lingine ambalo tutakuwa nalo kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuwa kati yetu ni faithfulness, uaminifu. Faithfulness. Faithfulness ni kuwa mwaminifu, kuamini kwamba Mungu akisema Makeo utapona, utapona. Ahadi zile ambazo neno la Mungu linasema ni zangu, nitazipata. Ni kuamini kwamba Mungu anakisema ni Mungu, unaamini kwamba ni Mungu. Akisema kwamba hajawahi kushinda na jambo lolote, unaamini kwamba akisema atatenda.
Bwana Yesu apewe utukufu. Katika kitabu cha Waibrania 11 tunaona juu ya wazee wa zamani waliosimama katika imani yao. Wazee kama Abraham. Abraham alikuwa na miaka 75. Mungu anakuja anamwambia kwamba utakuwa baba wa mataifa. Abraham alikufa bila kuona kwamba yeye ni baba ya mataifa. Alienda akiwa ni baba wa Isaka. Amen. Lakini alikufa akijua kwamba mimi ni baba wa mataifa. Alikufa akijua kama Mungu amesema ya kwamba mimi nitakuwa baba wa mataifa, basi itakuwa hivyo. Kwa hivyo akatembea katika ujasiri ule, akatembea katika neno la Mungu akisema kwamba Mungu huyu ambaye amesema atatenda, naye atatenda. Naomba kwamba tukaweze kuangalia kwa haraka sana Exodus 13, Exodus Kutoka 13 kuanzia 19. Biblia inatuambia ya kwamba Yusufu wakati walipokuwa Misri, mzee alifika akawa kwamba wakati wake wa kufariki umefika, lakini anaamini kwamba Mungu amenena naye, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Yakobo, akasema kwamba nitakuja, nitawatoa katika utumwa huu, nitawatoa katika nchi ya Israeli mwende katika nchi ya Kanani. Anaambia wana wa Israeli hapa, ndugu zake, ya kwamba nitakapokufa ninajua kwamba Mungu atawatembelea kama jinsi alivyosema. Naomba siku hiyo wakati atakapowatembelea huyu Mungu, msiache mifupa yangu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba wakati huo mpaka wakati walipotoka Misri, hawa wana wa Israeli walikaa kwa miaka karibu miaka 430. Kwa hivyo hawa watu walikaa na hii mfupa kwa zaidi ya miaka 300, wakisema nini? Mungu huyu ameahidi kwamba atatutoa. Na mzee alisema kwamba ile siku Mungu atawatembelea mkaweze kutoka hapa, msiache mifupa yangu, mwende nayo. Tusome Kutoka 13:19. Nasema hivi: Musa akachukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewaapisha sana wana wa Israeli akisema, Mungu hana budi atawajilia ninyi, nani mtaichukua mifupa yangu kutoka hapo pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wana imani, watu ambao wanamwamini Mungu, anasema kwamba ndio nimefika wakati wangu wa kufa. Ni kwamba ndio Mungu amesema kwamba atawakomboa wana wa Israeli, lakini mimi ninakufa na ndio sijaona mkitoka, lakini ninajua kwamba huyu Mungu atakuja kuwatoa, atawatembelea, na atakapokuja siku hiyo mwende na mfupa yangu. Kwa hivyo Biblia inaniambia hapa nyuma kwamba wakati walienda, mzee alipofariki, wao hawakumzika, ila waliweza kuweka mifupa yake kwa sanduku wakingojea. Kila siku asubuhi wakiamka, wanaona mfupa ya mzee iko pale, ya mzee Yusufu. Inawakumbusha kwamba kuna siku huyu Mungu atakuja kuwakomboa. Kuna siku itafika hii mfupa tutaenda nayo. Kwa hivyo wanaendelea. Ni kweli kabisa wanaendelea kuteswa, ni kweli wanaendelea kunyanyaswa na Waisraeli na Wamisri, lakini kwa sababu ya ile mifupa wanajua kwamba Mungu ni mwaminifu, atatenda. Tunakuwa na imani kama hii, tunakuwa watu wa imani. Ni kwamba ni kweli kabisa, miaka yangu imepita, miaka mahali imefika, sidhani kama nitaweza kupata Bwana, lakini Mungu amesema nini? Kwamba nitakupatia Bwana. Anaendelea huyu dada na imani, anaendelea kumtumainia huyu Mungu kwa sababu amesema nitamngojea. Bwana asifiwe. Unakuwa na imani. Hali hii unayopitia sasa, hali hii ambayo ukiangalia katika hali ya kibinadamu, kimwili, haya mambo hayawezekani, lakini kwa sababu nina imani na huyu Mungu, nina imani na huyu Mungu akisema atatenda, nitaendelea kumtumainia. Unakuwa na imani, unakuwa una uaminifu na huyo Mungu. Faithfulness, ni lazima tuweze kuwa na hili tunda, watu wa kuamini kwamba Mungu akisema atatenda, akisema kwamba mimi ni mbarikiwa, Akisema nitapata watoto, akisema kwamba mimi sintakufa nikiwa maskini, naendelea kusimama katika wema ule, naendelea kusimama nikidai haki zangu, watoto wangu ni wabarikiwa, naendelea kusimama katika hali ile. Kwa sababu gani? Mungu ameweza kutenda. Kwa hivyo hata watu wanaponiangalia, watu wanakosa kuelewa mambo ya makeo, ni kwa sababu hili tunda ndilo linafanya kazi katika nafsi yangu. Ni kweli kabisa, mnaweza kusema mimi ni tajiri, ni kweli mimi nimebarikiwa, lakini ndio leo nalala njaa, sina chochote siku ya leo, lakini ninaamini kwamba huyu Mungu ambaye naye mwamini kesho atanipatia kitu, kesho ataweza kuniangalia. Ni leo tu ndio nimekosa, ni leo tu ndio sina pesa, lakini mimi ni tajiri, mimi ni mbarikiwa Mungu. Bwana Yesu apewe utukufu. Hili ni tunda lingine ambalo ni lazima tuweze kuwa nalo kwa sababu ya huyu Roho Mtakatifu. Huyu ndiye anaye cultivate ule wasiwasi, ile hali ya kuwa na hofu anaitoa. Tunakuwa ni watu kuamini Mungu, tunakuwa ni watu kuamini kwamba Mungu akisema atatenda, Mungu akisema kwamba ni yeye, ni kweli itakuwa hivyo. Kwa hivyo nina imani, ninaendelea kusimama katika uaminifu ule, Mungu aweze kujitukuza katika hali hii. Bwana asifiwe. Kindness, utu wema. Hili pia ni tunda lingine ambalo lazima tuweze kuwa nalo. We must be kind. Ni lazima tuwe watu ambao tunamtukuza Mungu katika hali yetu, katika mwenendo yetu. We are kind. Tuna utu wema. Tuna utu wema. Unatembea katika kwa sababu ukijali watu wengine. Biblia inatuambia katika Zaburi 23, ni kwa sababu ya utu wema wa Mungu, ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu ndiyo maana anatupeleka katika majani mabichi. Anatupeleka kwa sababu, because of his kindness. Bwana asifiwe. Hataki kwamba tukaweze kuteseka, hataki kwamba tukaweze kuwa katika hali ile, bali kwa sababu anatupenda, kwa sababu ni Mungu, kindness yake anatupeleka kwenye yale majani mabichi. Biblia inasema kwamba ananipeleka katika majani mabichi. Hanipeleki kwa majani ambayo yamekauka, hanipeleki mahali hakuna maji, ananipeleka mahali kuna majani mabichi. Kwa hivyo ni utu wake, ule utu wema. Kwa hivyo hata wewe ambaye uko mahali hapa, wewe ambaye umekombolewa na huyu Yesu Kristo, ni lazima uweze kuwa na utu wema, uweze kuwa na utu ili kwamba unahurumia wengine, unatembea ukijua kwamba Mungu anataka kwamba tuweze kukaa kwa amani. Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba wakati mwingi alikuwa anakuja wakati ule akawa anaitwa na Jairus. Jairus ako na mtoto wake ambaye ni mgonjwa. Anamwambia kwamba twende ukaweze kumsaidia huyu mtoto wangu. Mtoto wangu ameumia kwa muda mrefu. Mtoto wangu ako katika hali ya kufa. Akasema basi sasa wacha twende. Walipokuwa njiani, Biblia inasema kwamba kuna mama ambaye alikuwa na shida ya kutoka na damu. Huyu mama akasema kwamba nitagusa tu upindo wa huyu Yesu na mimi nikaweza kupona. Basi wakiwa katika safari ile, Biblia inasema kwamba alipomgusa Yesu akasimama, akasema kuna mtu amenigusa. Akaacha safari ile alikuwa akienda, akaacha mambo yale alikuwa akifanya, lakini akawa kwa sababu ya huyu ambaye ni dota na utu, akarudi akamwambia kwamba imani yako imeweza kukuponya. Yesu akawa anatembea barabarani, njiani, vipofu wakawa wanalia, Yesu mwana wa Yahudi, mwana wa Daudi, tuhurumie. Wakapiga kelele. Yesu ako na watu pale. Watu wanaenda nawaambia kina Bartimayo, nyamazeni, mnampigia kelele huyu Yesu. Wakaendelea kupaza sauti. Yesu akasimama, akasimamisha mkutano. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye anataka kusaidiwa mahali pale. Utu wema. Akaacha mambo yale alikuwa anafanya, aweze kuwapatia kuweza kuona. Nasi pia tuweze kuwa ni watu wa kuwa wa baraka kwa wengine. Tuwe watu ambao tunajali maslahi ya wengine kuliko yetu. Tuwe watu kwamba mpendo mwenzako akiwa katika hali ngumu utakosa amani. Utakuwa ni mtu ambaye hutakuwa na amani mpaka uende uombe na yeye, mpaka umtembelee uende ukamsalimie. Huyu mtoto ambaye amepita kwako hana chakula, analia kwa sababu alilala njaa, na wewe kwamba Mungu amekujalia una kitu kidogo, unamkuwa kwa sababu ya ule utu mwema, unamsaidia huyu mtoto. Hutakuwa na amani mpaka huyu mtoto pia naye pia anyamaze. Si wako. Una uwezo wa kuweza kukataa, una uwezo wa kuweza kuignore, lakini kile ambacho kiko ndani yako, ule utu ambao Roho Mtakatifu ametengeneza katika nafsi yako, unakunyima amani. Hata ukijaribu kwenda mbele unasikia kwamba urudi kwa sababu huyu mtoto ukaweza kumshughulikia. Unataka kwamba ukaweze kumsaidia ili Mungu akaweze pia kumwinua. Kwa hivyo tunda hili pia ni lazima tuweze kuwa nalo, utu wema.
Nitakimbia kidogo. Tunalo tunda lingine hapa ambalo tunaliita patience, uvumilivu. Sisi ambao tumeokoka ni watu ambao lazima tuweze kuwa ni watu wa kuvumilia. Ni watu ambao tunakubali kupitia hali ngumu, tunakubali kupitia mambo magumu, tunavumilia hali zetu kwa sababu ya huyu Mungu ameahidi. Bwana asifiwe. Uvumilivu, unakuwa na uvumilivu. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo, Mtume Paulo anasema ni kwa sababu ya uvumilivu wa Mungu mimi ambaye ni mwenye dhambi zaidi ya watu wote, kwa neema nikaweza kuokoka. Mungu aliweza kuwa na uvumilivu licha ya kwamba Saul alikuwa akimwasi Mungu. Saul alikuwa na kibali cha kuweza kupersecute the church, lakini Mungu alikuwa mvumilivu naye, akawa ana uvumilivu kwamba huyu kwa wakati wake mimi nitamwokoa, huyu kwa wakati wake nitamchukua aweze kuwa kiumbe, aweze kuwa chombo changu, aweze kunitumikia. Kwa hivyo hata sisi ni lazima tuwe na hili tunda la kuweza kuwa mvumilivu. Ni kweli kabisa tunapitia hali ngumu, ni kweli dunia ina mambo yake ni magumu, lakini tukiwa ndani ya huyu Kristo ni lazima tuwe patient. Tusiwe watu ambao tunataka Mungu atende kwa haraka. Tusiwe watu wa kwamba tunataka kumsaidia Mungu. Wakati mwingine katika maisha yetu, katika maisha ya kibinadamu, unapata kwamba mtu anapitia katika hali ambayo ni ngumu, na watu wa dunia wanakuja kumpatia suluhu. Ukitaka kupita mambo haya, watu hufanya hivi. Bwana asifiwe. Ukitaka sahihi kupata kazi, kile kitu watu hufanya ni kuona wakubwa. Ukitaka kupata kazi ni wewe ndio uongee na hawa na hawa. Wakikwambia kwamba utoe shilingi 100,000 unatoa na mtoto anapata kazi. Wewe kwani hujui mambo ya siku hizi yanakaa namna gani? Lakini kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeokoka, wewe ni mtu ambaye Roho Mtakatifu ako ndani yako, mambo haya ya kuweza kuongana umenyimwa, Biblia haikuruhusu. Kwa hivyo utavumilia kukaa katika ile hali ya kutokuwa na kazi, utavumilia kung'ang'ana na maisha yako, kwa sababu Mungu ameahidi kwa wakati wake atakujibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa hivyo tunda hili ambayo Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kutusaidia, anaweza kutusaidia tukaweze kulidhihirisha katika maisha yetu. Tunda ambalo lingine nitakaloongea na ninafikiri nitakuwa la mwisho ni self control, kiasi. Watu wa kuweza kuwa na kiasi, watu wa kuweza kujicontrol, watu wa kuweza kusema hili sitafanya. Unajicontrol wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ako ndani yako wewe, kwa sababu umeokoka. Sio kwamba mwili wako hauwezi kutenda dhambi, sio kwamba huwezi kuongea kama watu wengine, lakini hili tunda linapokuwa ndani yako linakupatia kiasi. Unakuwa ni mtu unajirestrain, inakuwa ni mtu ambaye unapima maneno yako, yale mimi nitaongea ni haya, hata nikichokozwa sintajibu vile, hata nikitukanwa sintarudisha, nitaongea vizuri, kwa sababu Roho Mtakatifu anakupatia kiasi. Unayo self control. Wewe unakuwa ni mtu ambaye unakataa dhambi. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ako ndani yako. Ni kweli kama mwanadamu, ni kweli tu sisi ni wanadamu katika kila hali, na tunaweza hata kuwa na hisia za kutenda dhambi, lakini kwa sababu ya kile kiasi unakuwa ni kwamba mimi nitachunguza, nitajichunga nisiweze kutenda dhambi, hata ikiwa ni sababu hii itasababisha kwamba nimkosee Mungu wangu, sitaweza kufanya hivi. Kwa hivyo unakuwa ni mtu una self control, you control yourself, you control yourself katika njia ya wale ambao watakuwa marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapo ombea mtu mahali kama hapa, tumwambie kwamba aokoke, tunamweleza kitu ya kwanza ni kwamba ni lazima aweze kukata urafiki na wale watu wa zamani. You control yourself. Ni kweli huyu ndiye alikuwa rafiki yangu, huyu ndiye tulikuwa tunatembea na yeye, lakini unakuwa na kiasi, unajicontrol kwamba kwa sababu nimeokoka, wale ambao nitakuwa natembea nao ni watu watakao ni encourage katika neno la Mungu, ni watu ambao watakao nikuza. Kwa hivyo unajicontrol na unasema kwamba sintaweza kwenda katika kwa wale, sintaweza kutembea na watu hawa, sintaweza kula kitu kama hiki, sintaweza kuendelea na urafiki ule. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa hivyo haya ni matunda ambayo sisi ambao tumeokoka ni lazima tuweze kuyathibitisha. Wakati wote tunapokosa kudhihirisha matunda haya, tunapokosa kurudisha karakta hii katika maisha yetu, kunakuwa na maswali.
Wokovu wako ni aina gani? Mbona wewe hatukuelewi? Unarudi kama wapendwa hao walivyomuuliza, je, wewe ndiyo Kristo ama tumngoje mwingine? Maana tunapokuangalia wewe unakiri kwamba umeokoka. Tunapokuangalia wewe ni mtu ambaye ukitukana kidogo unaregesha. Wakati mwingine unakanyagwa kidogo unaanza kuambia mtu wewe hunijui. Huyu Yesu naweza kumweka kando sasa hivi, tupambane, tumalizane, alafu ndio nirudie tena wokovu wangu. Umesikia watu wakisema namna hiyo? Wewe hunijui, mimi ni Mkisii. Pole kwa kusema sana Wakisii. Lakini ni watu wale ambao wako na hali ile ya hasira, anaweza kuchemka. Unaona? Wakati alipokuwa akibatiza watu wengi, Mafarisayo, Masadukayo wakaja mahali pale, wakija ili kwamba wakaweze kubatizwa katika mto ule wa Jordan. Akamwambia, nani aliyewaonya juu ya adhabu ya Mungu? Acheni mienendo yenu sasa, mkaweze kutembea kama watu ambao wamekombolewa, mkaweze kuzaa matunda ya toba, mzae matunda ya toba. Mkitoka msiendelee kuwa Masadukayo, msiendelee kuwa Mafarisayo, bali mzae matunda mapya ambayo yanaambatana na hii toba. Akaeleza watu namna hiyo. Kwa hivyo sisi ambao tumeokoka ni vizuri kwamba tukaweze kuzaa haya matunda. Tuombe Mungu kwamba akaweze kutusaidia tuweze kutoa matunda hili ambalo linatoka tu kwa Roho Mtakatifu. Naendelee, narudia tena nikisema kwamba tunda hili ambalo nimeongea juu yake, tunda hili ambalo ni la Mungu limesema juu yake, sio tunda ambalo tunaweza kujifanya, sio tunda ambalo tunaweza kulimanufacture sisi wenyewe. Ni Roho Mtakatifu atakaye tutengeneza upya na tukaweze kulidhihirisha. Kwa hivyo linapotoka hili tunda ni kwa sababu Roho ako ndani yetu, ni kwa sababu Roho anafanya kazi katika maisha yetu, ni kwa sababu Roho anatembea nasi, ndipo tutaweza kudhihirisha tunda hili. Bwana Yesu apewe utukufu. Huwezi kupata tunda hili kama hujawahi kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la kwanza ni kwamba ukaweze kuokoka, ukaweze kumkubali Yesu Kristo na uombewe toba. Toba unapoiombewa, Roho Mtakatifu anashuka, anakuwa juu yako, na tunda hili ambalo nimeongea juu yake utaweza kulidhihirisha. Utazaa tunda hili, utakuwa ni mtu wa msamaha, hutakuwa mtu tena wa ghadhabu, hutakuwa ni mtu wa kukasirika, hutakuwa ni mtu wa kulipiza kisasi. Mungu atakusaidia kwamba uweze kuwa ni mtu wa amani, uweze kuwa ni mtu mvumilivu, uweze kuwa ni mtu ambaye una self control, mtu wa kiasi, mtu ambaye ni wa upole, mtu ambaye ana imani, mtu ambaye ni wa furaha, mtu ambaye ana upendo na watu wote. Bwana Yesu apewe utukufu. Utaweza kupenda hata adui wako, yule ambaye ameenda amejitangaza na akasema kwamba huyu ni adui wangu, huyu ambaye namjua kweli ndiye adui. Mungu anakupa neema ya kuweza hata kumpenda mtu yule. Unaendelea kumwombea. Unaomba kwamba Mungu, naomba kwamba ukamsimamishe, naomba Mungu ukaweze kumbadilisha. Sio kwamba utasema Mungu naomba kwamba ukanilipizie. Biblia inatuambia kwamba kisasi ni chake, yeye ndiye atakayelipiza. Kwa heshima kubwa naomba kwamba tukaweze kusimama tuombe. Tamani kila mmoja wako kuweza kuzaa tunda hili katika maisha yako. Tamani kwamba Mungu akaweze kubadilisha. Tamani kwamba Mungu akubadilishe, Mungu atoe utu wako wa zamani akupe utu mpya, ili kwamba ukaweze kumzalia matunda, ili kwamba ukaweze kumtangaza katika menendo yako, katika kazini mwako, ukaweze kwamba unamdhihirisha huyu Mungu kwamba Mungu ako ndani yako. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema pena ni asante kwa wema wako na fadhili zako mchana wa leo. Asante Mungu wetu hata kuweza kunitumia mahali hapa. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umependezwa Bwana leo hii kwamba ukanene na watu wako juu ya tunda la Roho Mtakatifu. Asante Mungu wetu kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Mungu wetu, si kwamba nimenena maneno yangu, bali nimenena usia ambao umenipatia wewe Bwana. Naomba katika jina la Yesu Kristo, katika kundi hili Mungu wetu kaendelee Bwana kutusaidia. Wacha ukaweze kutupatia hili tunda, ili Mungu tukatembee katika uwepo wako, tukaweze kudhihirisha uwepo wako katika maisha yetu Bwana. Toa katika maisha yetu kila hali ambayo Bwana haikupendezi, kila hali ambayo ni ya zamani, hali yetu ya kimwili Bwana, tunaomba ukaweze kuimaliza katika jina la Yesu Kristo. Sisi Mungu wetu hatuwezi bila wewe, ndipo sasa tunaomba katika jina la Yesu Kristo, wacha Roho Mtakatifu akaweze kuwa juu ya kila mmoja wetu Bwana, na akaweze Bwana kututengeneza ili Mungu tukaweze kutembea katika uwepo wako Bwana, tukatubadilishe na tukaweze Bwana kuzaa hili tunda. Ninakutukuza na nalinua jina lako Bwana.
Nashukuru Mungu wetu hata kwa wale ambao wanatuangalia Bwana kupitia katika mtandao huu. Naomba baraka zako Bwana zikandamane nao Bwana, ukaweze kuongea na kila mmoja wao Bwana, ukaweze kuwajalia tunda hili la Roho Mtakatifu Bwana. Nasema ni asante, maana umeahidi katika neno lako Bwana, chochote tutaomba Mungu tuamini kwamba umetenda. Asante kwa sababu Bwana umetenda. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa juu ya nafsi zetu Bwana. Asante maana utatupatia upya Bwana katika maisha yetu Bwana, yale yote ambayo tumekuwa tukitenda kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaomba ukatutakase na ukatuoshe na damu ya Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana naomba nikiamini, amen. Tumpigie Bwana makofi. Asanteni, nashukuru.